Breaking news. Sasa Kalonzo leo tena ameambiwa hatumie akili. Eh? Ati ameshindwa kupanga barabara ya kwenda kwake. Amengoja President Ruto akuja ampangie barabara ya kwenda kwake, yaani amtengenezee njia. Anasema njia ya kwenda kwa Kalonzo ni ya matope na vumbi. Hiyo ndio njia ya kwenda kwa Kalonzo. Kalonzo hataki kupanga njia. Kalonzo anataka kupanga Kenya ikuwe sawa. Eh? Yaani hiyo President Ruto hajataka yani hajafikiria hiyo. Kalonzo hapangi kutengeneza njia ya kwenda kwake. Anataka kupanga Kenya itoke kwa madeni, Kenya ile Vision 2030. Eh? To achieve ile vision ya 2030. Eh? So hii maneno ya kusema Kalonzo ameshindwa kupanga njia, hii uko wrong. Uko wrong. Kama hii ndio strategy ya ati kutafuta kura ni ngumu. Hmm? Sasa wewe ngoja tu comeback. Eh? Ngoja tu comeback ya Kalonzo na Gachagua. Kwa sababu huwezi sema mtu ameshindwa kupanga njia, yeye anataka kupanga Kenya. Hakuna time ya kupanga njia saa hii, hakuna. Opposition hatuna time ya kupanga njia. Opposition tuko na time ya kupanga Kenya. Hatupangi njia, tunapanga Kenya. Hata Kalonzo angepanga njia ya kwenda kwake, wangesema sasa unaona anatengeneza njia ya kuingia kwake, lakini hataki kufanyia wananchi maendeleo. Kalonzo anatumia akili, anatumia akili. Kwa hivyo anataka apange Kenya na sio njia ya kwenda kwake. Opposition sisi tuko smart.
President William Ruto jana aliuliza watu ile swali nimeshindia kuuliza watu hapa. Yaani mnataka kuniambia mtu ambaye kwake nyumbani mahali ametoka hajawahi jenga hata inchi moja ya lami kwake nyumbani, hajawahi jenga hata classroom moja hivi watoto wakaingia wakasomea ndani. Eti huyo mtu anakuja kusimama juu ya gari akuambie eti 2027 nipigie kura nikuwe rais wa Kenya, nikuwekee lami ya kuenda kwako. Na yeye mwenyewe kwake nyumbani hajawahi jenga lami. Na huyu sasa ndio mtu anakuja kukuambia eti nipigie kura, nikuwekee lami, nikujengee classrooms, nikujengee dams, nikujengee masoko. Na kwake nyumbani. Na wacha niwaambie kitu moja. Mimi ni Mkamba. Mimi najua mpaka nyumbani kwa Kalonzo Musyoka Tseikuru. Unajua mimi naongeanga out of experience. Mimi ni Mkamba. Na nasemanga hivi, ile kitu Kalonzo Musyoka ashawahi tufanyia kutoka akiwa minister mpaka wakati alikuja kukaribia urais akiwa vice president, alitujengea jela mbili. Moja inaitwa Yatta na ile ingine inaitwa Waita. Hizo mbili ndio alitujengea. Ni kama alikuwa anataka sisi Wakamba tukue tunashikwa, tunafungwa, ama huwa sielewi. Na wacha niwaambie kitu moja Wakamba. Jana aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama aliwaambia vizuri. Before mwambie Kalonzo Musyoka aende akasimame urais wa Kenya, mwambieni aende aombewe. Kwa sababu akili yake si timamu. Si timamu. Na jana the same same rais wa Kenya, rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, rais wa kutoka saa hii mpaka 2032 two term, aliuliza swali rahisi. Mtu ambaye mtu yeye mwenyewe ako na njaa, alafu anakuambia eti nipigie kura nikulishe ushibe. Hiyo ni upuzi ya hali ya juu. Na that's why mimi nasemanga mimi ni Mkamba, lakini mimi mambo ya Kalonzo Musyoka weka X kubwa, kwa sababu mimi huwezi niambia wewe mwenyewe hujashiba. Wewe ni mganga, enda ujigange kwanza. Na wale wanaulizanga William Ruto mahali ametoka amefanya nini, wewe hujatembea. Enda Eldoret, mahali kunaitwa Turbo. William Ruto ametoka mahali kunaitwa Turbo. Uende uangalie kijiji yote iko na lami kila mahali. Mahali kunaitwa Sugoi Turbo. Enda uangalie kijiji yote iko na lami. Na hajaweka sahihi akiwa rais wa Kenya. Kutoka wakati akiwa waziri. Maendeleo ilienda Sugoi, ilienda Turbo. Lakini Kalonzo Musyoka, mtu ambaye nyumbani akienda kwake nyumbani kukinyesha hawezi enda. Kwanza ukienda kwa Kalonzo nyumbani, kuna mahali huwa anapita, kuna mtu ambaye akipita kukinyesha mvua inajaa, unapata hawezi pita. Tseikuru, juzi mliniweka video hapa mkiona akiwa vice president wa Kenya ana land na helicopter kwa kichaka. Alafu sasa ndio mnasema ati tukuje kupatia kiti ya rais.
Hii leo lazima tupose. Kuja muone msikie vile Kalonzo ameambiwa. Kuja uone.
Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako?
It is a very interesting space to be in as a leader when people have to question about your productivity after very many years of having a chance to lead the people in different spaces. Case in scenario is like Honorable Kalonzo Musyoka today, who the president has dissed and asked people why they would want to still follow him when the road leading to his home is dusty. As simple as it is, it is a reflection of the kind of leadership, of the quality of leadership that leader has. And you see, Kalonzo Musyoka still stays in a space where he's being micromanaged by Gachagua. When he's told to turn right, he turns right. When he's told to jump high, he will ask, "How high, sir?" Yet this is the leader we want to be looking up to in years to come. You will imagine that somebody having served for very many years have the qualities of being a leader, but hey, you see, and this is putting us in a very interesting space because then we have two sections of opposition and we are remaining with only one year to elections because the other team is tired of manipulation, tribal politics, and so on. So as a leader, it is a reminder today that when you have a chance to serve, serve. Let projects speak for you years on so that you don't have to defend yourself. You don't have to be asked questions and be ashamed about it.
Nawambianga kila siku, kila siku, kila siku, Ruto is the master of politics. Kenyan politics hamtaki kusikia. Jana Ruto akiwa Kiambu aliharibu Kalonzo vibaya sana. Aliharibu Kalonzo hii hata itachukua Kalonzo sijui hours ngapi kukuja na reply. Hakuna comeback hapa. Alimwambia aje, huyu jamaa amekuwa akipinga mpango zangu za maendeleo. Eh? Na kwanza ashajua pale ni Kiambu, Kikuyu wako na ile mentality high cousins, high cousins. So wanaona Gachagua akiweza enda na Kalonzo, wanaenda na Kalonzo pia. Sasa ashajua pale competitor wake sio huyo noisemaker wao the villager Gachagua. Sasa yeye ako na haja na Gachagua, alikuwa haja na Kalonzo. Sasa anamwambia, "Hey, wewe naye unapinga project zangu zote na njia ya kwenda kwenyu ni antama, tunapiga watu na vumbi, eh? Mnapiga watu na vumbi huko mkienda kwenyu, eh? Wewe umekaa kwa government for over 50 years, umekuwa kwa politics for over 50 years, lakini hakuna barabara inaenda kwenyu pekee, mnaenda na dust, eh? We hiyo haina comeback. Hiyo jamaa ameharibu mwenzake sana, eh? Kama wewe kwenyu, charity begins at home, hmm? Charity begins at, kama wewe kwenyu hujafanya hivyo, sasa ile ya kufanyia Kenya, ile akili ya kufanyia Kenya ndio uko nayo. Ah, hii naye ni 10 nil. Hii naye ni 10 nil. Watu wa one time mtujibu hii kwanza, mtujibu hii kwanza ndio tuendelee. Hatuwezi anza siku kama tujaongelea hii. Mtujibu hii kwanza ndio tuendelee. Kama 50 years za kujenga barabara ya kwenda kwao, ata transform Kenya aje? Ako na hiyo akili ya kutransform Kenya? Kalonzo tumemwona hapa kwa siasa. Kalonzo hana hiyo akili. Kalonzo ni wiper tu, wiper tu, wiper tu, wiper tu, eh? Na kuform formation Oka, Azimio, sijui what hizo hizo ndio kazi ya Kalonzo, lakini development wapi wapi? Watu wakoa bado wanasumbuliwa na maji hadi saa hii, eh? Hatukiongea wanasema oh, oh, oh. Kanyaga ye shingo, bado anapumua, finya yeye.
Niliona Kasongo akisema eti kwamba Kalonzo hakuna maendeleo alifanya. Nataka nimwambie Kasongo ya kwamba kama kuna kiongozi ambaye hajawahi fanya ufisadi hapa Kenya ni Kalonzo Musyoka. Na Mheshimiwa Kalonzo amekaa kwa muda mrefu kwa serikali, lakini hakuna hata shilingi ya Mkenya yote aliguza. Na Kalonzo alifanyia Wakenya wote kazi, alifanyia Wakenya wote kazi. Hii super highway Kasongo sasa unaenjoy hii Thika super highway ni huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kibaki. Hizi pikipiki Wakenya wengi wanaenjoy ni za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kibaki. Maendeleo mingi sasa tunaenjoy hapa Kenya ni ya Kalonzo Musyoka na Kibaki. So Kasongo, wachana Kalonzo, fanyia wananchi kazi. Wachana Kalonzo.
Kusema tu kweli, Kalonzo, barabara ya kwenda kwako, hata hiyo time yenye ulikuwa deputy president, ukitoka Nairobi ukienda usha huko, hiyo vumbi hauko unaona need ya kutengeneza barabara tu ya kwenda kwako? Ama hizo siku zote umekuwa MP for 28 years, Kalonzo, Hakuna vile ungefanya kwa hiyo serikali, hizo serikali zote umeserve, barabara ya kwenda kwako itengenezwe. Okay, sawa, hiyo tumeachana nayo kwa sababu according to you Wakenya hawakuwa wanajua barabara ya kwenda kwako haina lami until President Ruto akitengeneza barabara za Kenya mzima akapatana, akikuja kwenyu akaona haya, na hii barabara ya kwenda kwa Kalonzo haijatengenezwa. But don't worry, Ruto atatengeneza. Na aliuliza swali very important, aliuliza Wakenya, huu mtu amekuwa kwa serikali more than 40 years, barabara ya kwenda kwake nyumbani ameshindwa kutengeneza. Kalonzo Musyoka ana sasa yeye ati anataka kuja kutuambia atatengeneza barabara za Kenya mzima. Ai, surely. Na ndio maana unajua Ruto amekuwa akisema hawa watu hawana plan, hawana akili, tunadhani anawatusi, lakini haya.
Jana Ruto akiwa Gatundu alikuwa anaongea kuhusu Kalonzo venye sijui barabara yake, ati barabara ya kwenda kwao imejaa vumbi na matope. And sincerely speaking, this time round Ruto hajadanganya. Ukambani kumeparara, Ukambani kumejaa vumbi. Mimi nimetoka huko huko na huko kwa kina Kalonzo, si nina, na huko Matu barabara ni mbaya for 50 decades. Zinaitwa 5 decades, eh? 5 decades, 50 years Kalonzo hajaiona atengeneze barabara ama hata aongeleshe wakati alikuwa kwa uongozi, a make sure tu hata kwao kumetengenezwa vizuri. It has never happened. Hajaifikiria. Mimi simpingi actually, hata sijui sina kura, sijachukua kura bado, maybe nitachukua next year. But Kalonzo, si upange kwako kwanza ndio upange hao wengine na hata hao watu wengine waone unaweza pangika. You can imagine na Ukambani huko Machakos na huko Mwala watu wameset biashara kubwa kubwa zenye zinaweza prosper, but watu waendi huko juu barabara ni mbaya. Tuseme kama have you heard about Gitonga Gardens? Kuna Gitonga Gardens hosteli ingine mzuri sana na smart sana, na hata penye imejengwa ni pazuri sana. Shida ni barabara. Guys, barabara huko si ni mbaya? Kalonzo, si utengeneze barabara ya kwenu kwanza, acha achana na hizo vitu zingine. Barabara tu peke yake. Anyway, Rais, thank you so much for speaking the truth. Yani kwa mara ya kwanza, hata si mara ya kwanza, actually this is the right time, na hii ndio wakati nimesikia Ruto ameongea ukweli. Na ukweli ume. I'm not opposing nini Kalonzo. Mi hata sina kura yoyote, sina yani sina uongozi yote nataka. I'm not even capable. But this time round Ruto aliongea ukweli. Kalonzo, si upange tu ukweli. Barabara za Ukambani ni mbaya, barabara za kwenda kwenu ni mbaya, ziko na matope, ziko na vumbi, ziko na mashimo. Lami tunaioneanga kutoka ukienda hivi na Masi, ukikuja hivi sasa Machakos. Na hata kuna places zingine hata iko sawa. Guys, simuongeleshe tu Kalonzo wenye mko kwa uongozi. Talk to your mwenye mnataka kuwe president. Watu wa Ukambani, talk to your kula Kalonzo sijui nani. Ongeeni na huyo Kalonzo wenu, awatengenezee barabara kwanza, awapange ndio akuje apange, ndio hao wengine waamini anaweza panga kwao. Sina ubaya, sijatumwa na Ruto, sina connection yote na Ruto, sijui hata anaishi wapi. Kitu najua ni president of Kenya, but aliongea ukweli jana. Actually, aliongea ukweli.
Ruto naye ni mchokozi, ni mchokozi mbaya sana. Sikiza hii.
Pia nasikia ile barabara ya kwenda Tseikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi, eh? Kuna watu wanaishi huko Tseikuru? Kina nani wanaishi huko? Eh? Kuna watu wanalala wanaishi huko? Sasa kwa sababu kuna wananchi wa Kenya wanaishi huko, sasa wacha mimi niende nitafute pesa nikuje nitengeneze hiyo barabara kilomita 30 mpaka ifike Tseikuru. Kuna Wakenya wanaishi huko na wamehangaika miaka yote, wanahangaika na mvua, wanahangaika na matope, wanahangaika na vumbi, ama namna gani? Hiyo barabara ya Tseikuru tujenge, tusijenge?
Lakini sasa pia Kalonzo hapo alichoma. He knows politics in Kenya is about optics. Ingefaa atengeneze hiyo barabara juu hiyo barabara itamletea shida. Unaona Ruto ni mchokozi mbaya sana.
Kalonzo anaweza shinda President William Ruto. Kalonzo awe president.
Do you think anawezana? Comment, share, like, comment and follow. Thank you guys. Thank you, thank you.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Rais William Ruto alikuwa Kiambu.
Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope.
Bombastic side eye.
Badala ya kwenda kuabudu alifanya mimi ndiye subject.
Continue. Yeye mwenyewe huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50.
Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years.
Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake? Atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako?
50 years. That means 40 years of serious experience.
Ndio mnaona wanasema ati haiwezekani, because they have never planned anything. Yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake? Atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Ndio mnaona wanasema ati haiwezekani, because they have never planned anything. Siasa tu ya kusumbuana, siasa watu wanawapigia makofi, maneno ya bure.